Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, mara ya kumalizika pambano la watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kocha wa klabu ya soka ya Yanga Charles Boniface Mkwasa Master ameweza kusema kwamba mabao mawili ya kusawazisha aliyoyapata kwenye timu yake katika kipindi cha pili ilitokana na kugundua udhaifu mkubwa wa klabu ya soka ya Simba na walioonyeshwa kwenye pambano lao hilo la watani wa jadi lililopigwa siku ya jana kwenye uwanja wa Taifa, hasa akitaja idara ya safu ya kiungo, pia akimtaja Jonas Gerard Mkude kama uchochoro ambao alipitia kwenye kupata matokeo siku ya jana. Mkwasa amesema alikuwa akiifuatilia Simba kwa muda mrefu na kubaini tatizo lao la kwanza ni wachezaji wengi kutokuwa fiti vya kutosha, na kabla ya dakika 90 kumalizika huwa wanachoka sana kana kwamba wamecheza dakika 120. Baada ya kubaini hilo, ndio nikaamua kuanza na viungo wengi ili kuweza kuwamiliki na kuwazuia. Baada ya muda tulifahamu watakata pumzi, nasi ndio tutaweza kuwafunga, na nashukuru wachezaji wangu wamelielewa hilo na wamekwenda kulifanyia kazi, alisema Mkwasa. Simba ni wazuri katika mbinu, lakini katika maeneo mengine wanacheza kawaida mno. Basi tu tulikosa umakini katika maeneo fulani, lakini kama tungekuwa makini zaidi kipindi cha pili, tulikuwa na uwezo wa kuwafunga zaidi ya mabao mawili. Ameongeza nyota huyo wa zamani wa timu ya Yanga na Taifa Stars aliyewahi kuifundisha timu hizo na nyingine nyingi mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kocha Mkwasa amesema Simba kwake ni timu ya kawaida na hata ligi kuu soka Tanzania bara inaongoza, sio kwa sababu ina maajabu mengi, ila soka la Bongo ndivyo lilivyo, akidai record zinaonesha ndio timu inayoongoza kupewa penalty nyingi katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2019 2020. Hata ile mechi ya leo ilikuwa kwenye yani siku ya jana, kwenye mwamuzi makini hakustahili kutoa penalty, inaumiza sana. Hata ile kwenye mechi ya siku ya jana isingestahili kuwa penalty kwa maamuzi, lakini haikustahili kuwa penalty, inaumiza, ila tunashukuru tumeweza kufanya tulichokihitaji kufanya, alisema Charles Boniface Mkwasa almaarufu kama Master. Hizi tambo zote na kelele zote ambazo zimekuwa zikipigwa kunako mitandao mingi ya kijamii, lakini pia viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakijinadi sana kutokana na kupata sare hii ambayo mchezo kama wa jana tunavyofahamu uliweza kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Lakini pia kama ulivyoweza kumsikiliza kauli hizi chache alizotoa Boniface Mkwasa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo aligundua udhaifu wa klabu ya soka ya Simba na akaweza kufanyia kazi kwenye mchezo huu ambao ulikuwa na vituko vingi sana ambavyo viliweza kujiri, kuanzia watu ambao walitoka mikoa mbalimbali, wengine walikuja kwa baiskeli, wengine walikuja kwa pikipiki, lakini yote kwa yote walikuja kuweza kuzishuhudia zile dakika 90 za mtanange huo wa kihistoria kabisa hapa nchini Tanzania. Watani za wajadi wa moja ya vilabu ambavyo vimekuwa vina ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania kunako eneo la mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina tension sana kwenye siku ya jana. Tanzania nzima ilikuwa imesimama kwa dakika 90 hizi ambazo zilikuwa zimepigwa na Watanzania mbalimbali kwenye nchi mbalimbali wakiwa wakifuatilia kwa umakini kabisa kuhakikisha kwamba dakika 90 hizi za watani wa jadi hawazikosi na wakosi uhondo ambao unapatikana kunako watani hawa wa jadi ambao ni Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Na tuliona mchezo ulikuwa mzuri kusema ukweli, japo wana Simba wengi wameweza kutoka vichwa chini na tukashuhudia wengi wakilaumu, wakimtukana sana Aishi Salum Manula, wakilaumu vitu vingi ambavyo vimeweza kujiri kunako mchezo wa jana, lakini so far inabidi wawe kwenye ile fair mind ama fair game ama fair play kuona ni jinsi gani ambavyo mchezo wa mpira wa miguu unatakiwa uheshimiwe na matokeo yao yanatakiwa, matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu yanaweza kutokea. Moja ya mavitu vilivyotokea jana ni ishara ya kwamba mpira wa miguu hautabiriki na matokeo huwa hayabebwi mfukoni ama hayatabiriki hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mchezo wa mpira wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri, japo ulikuwa na matukio mengi ambayo pengine ya kishirikina, mengine matukio tu ya vurugu, lakini pia mwisho wa siku tukashuhudia mchezo ukiweza kumalizika hivyo. Tactics Boniface Mkwasa ameweza kusema za kwake, lakini pia Sven Vandenbroeck naye ameweza kuongea yake baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lakini tukashuhudia sare hiyo ya mabao 2-2. Nilichokiona mimi kwenye mchezo na nimeshawavizungumza vitu kadha wa kadha ambavyo viliweza kujiri kwenye mchezo huo. Simba iliweza kufail ama mwalimu Sven Vandenbroeck aliweza kufail kwenye plan B ya kuweza kudeliver kile ambacho wana Simba walitaraji ama Angetamani aweze kukideliver kunako siku ya jana, lakini Charles Boniface Mkwasa yeye akaweza kufail ama aliweza kufaulu kwa kutengeneza plan B mara baada ya kuwa down ama kuwa nyuma kwa jumla ya mabao 2-0. Kwa hiyo tunaweza kuona ni jinsi gani mmoja alikuwa na plani yake A ambayo iliweza kufanikiwa kupata mabao mawili, akashindwa kutengeneza plan B ya kuongeza mabao ama kuzuia yale mabao mawili yasiweze kurejea, lakini yeye Mkwasa akawa na plani A ambayo ilifeli akaweza kuruhusu mabao mawili, lakini akaja na plan B ambayo ikamrudisha mchezoni na kuweza kutambua kitu gani anatakiwa kufanya na kurejesha mabao yote mawili na kutoka sare. Kwa hiyo plan A ya mwalimu Vandenbroeck iliyofeli ni baada ya kuumia kwa Deogratias Kanda ambaye aliumia tu mara baada ya kuweza kufunga bao katika dakika 47. Pale ndio plan A ya mwalimu Sven Vandenbroeck ilivyoweza kumalizika. Kwa hiyo yeye kama mwalimu alitakiwa aje na mpango na mkakati mpya wa kuangalia ni jinsi gani ambavyo Simba inaweza kucheza bila Deo Kanda ambaye siku ya jana ndo alikuwa msumbufu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika hiyo ya 47 ambayo alitakiwa kutoka kutokana na kupata majeruhi hayo. Kwa hiyo mwalimu alitakiwa ajue ni mtu gani ambaye atakuja kukava nafasi yake ili aweze kucheza kwa ile productivity ambayo alikuwa nayo Deo Kanda. Lakini mwisho wa siku mwalimu wa Yanga ndiye alifaulu kwa kutumia madhaifu yao ya kutoka kwa Deo Kanda na akaweza kuzichanga karata zake vizuri, na kama tulivyoona jana alikuwa na compact midfielders ambao walikuwa wanacheza deep sana, hawawaruhusu Simba kucheza mpira kunako eneo la kati, dimba la kati lile, na tulimuona Jonas Gerard Mkude akiwa kwenye kiwango ambacho sio wana Simba wengi wamemzoea, lakini fatigue inamhukumu Jonas Gerard Mkude. Lakini pia ile ilikuwa ni mechi ambayo alizungushiwa tunasema uzio wa viungo, akiuzungukwa na Akabi Papy Kabamba Tshishimbi pamoja Makame pia alikuwa kwenye eneo la kati, lakini Mohamed Isa Banka naye alikuwa eneo la kati, Haruna Niyonzima naye alikuwa eneo la kati. Kwa hiyo tukaona ile compact ya wachezaji wengi walioko eneo la kati la Yanga walikuwa wakiwapa sana tabu Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru ambao wao ndio walikuwa holding midfielders kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa siku ya jana, wakimwacha Clatous Chama akizurura kule mbele bila kupata ile huduma sahihi. Na Chama huwa anakuwa hatari sana kwenye lango la timu pinzani endapo anapata zile penetration pass kutoka kwa holding midfielders ambao jana alikuwa ni Mzamiru Yasin pamoja na Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo baada ya kuzuiwa hawa viungo wawili wakawa na hofu ya mashambulizi kila mara, na wa Dar es Salaam Young Africans walivyokuwa wanakuja kila mara, basi ilimbidi Chama awe isolated kule mbele, na tukuona productivity ya Clatous Chama siku ya jana kabisa. Ndio maana mtu kama Deo Kanda alikuwa anaonekana sana kuanzia mwanzo wa mechi mpaka kipindi cha pili ambapo aliweza kufunga bao na kuweza kutoka, kwa sababu Deo Kanda yeye ananyumbulika, anaweza kuchukua mpira kutoka kwenye eneo la kati akatembea mstari mmoja, hatua mbili 10, akaweza akatoa akawapunguza mabeki wawili, akapiga pass, akapiga cross. Kwa hiyo baada ya Simba kumkosa mtu huyu ilionekana plan yao A kuweza plan yao B kuweza kufail, na hapo ndipo mwalimu Sven Vandenbroeck aliponyosha mikono na Yanga wakaweza kurejesha mabao mawili. Watu wengi wanamlalamikia sana goalkeeper, wengine wanamlalamikia Mohamed Hussein kwa lile goli, wengine wanalalamika kiungo Jonas Gerard Mkude jana aliflop, wengine wanalalamika kwa nini hakuna kina Shiboub hakuwekwa jana, Gerson Fraga Vieira alikuwa wapi siku ya jana? Lakini yote kwa yote mchezo umemalizika hivyo, na wakati upande wa pili wakienda kushangilia sare, kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club kimewasili kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, ambapo kama tunavyofahamu siku ya kesho watashuka dimbani kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao wa kwanza wa kombe hilo la Mapinduzi. Kama tunavyofahamu misimu kadhaa imepita sasa, Simba haijaweza kubeba kombe hili la Mapinduzi, na wachezaji wengi ambao wamefika wanaonekana ni wachezaji wa kikosi cha kwanza, lakini pia wachezaji ambao wana ari ya kuweza kupambana na kuhakikisha Simba inaweza kutoa kombe hili la Mapinduzi, kombe ambalo linaonekana lina heshima kubwa sana kwenye historia ya Mapinduzi pale nchini kwenye visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo so far hii ndio updates iliyotokea siku ya leo mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa jana. Simba haijakuwa na time ya kupoteza, bali imeweza kuripoti Mapema kule kunako visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi ambalo kama tunavyofahamu inaanza siku ya leo Januari 5 na itamalizika Januari 12, na michezo itakuwa ikichezwa kwa mfumo wa knockout. Kwa hiyo ukipigwa unaweza kuaga mashindano hayo moja kwa moja kutoka kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea at the moment. Niachie comment yako wewe, unamzungumziaje Charles Boniface Mkwasa kwa kujigamba na plan B ambayo aliifanya siku ya jana, lakini pia unazungumziaje Yanga kuweza kupata sare na kujigamba kunako mitandao ya kijamii?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.